Naam, tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana tu na sherehe za Jamhuri, wakazi wa maeneo tofauti katika eneo bunge la Kanduyi waliohudhuria sherehe za maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri katika soko la Ekitale, wengi wao wameelezea kukosa furaha na kujivunia siku hii kutokana na hali ngumu ya maisha wanayoishi. Mwandishi wetu Alex Wekesa alitangamana na baadhi ya wakazi hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Sana, hatuna kazi, tunaenda mashule, tunasoma, tunapata degree, mara certificate, lakini tukienda huku nje hatuajiriwi kazi. Tumetafuta kazi kila mara, kila pahali, lakini kazi hakuna. Tukienda tena kwa mazingira, kiangalia, tunajaribu kupigania nchi yetu, tunajaribu kusafisha nchi yetu, lakini serikali ni nani? Hawaoni. Unapata hata wale wenye wanaongerwa si hao wenye wako kwa mtaa, ni watu wengine wenye hata uelewi, yeah.
Mimi vile naweza sema leo ni birthday ya Kenya, lakini vile tunapelekwa saa hii si kuzuri vile. Juu kama ukiangalia mambo ya uchumi ni mbaya zaidi, kama uchumi ni mbaya zaidi. Sasa hata kusherehekea ile tunasherehekea yenyewe ni birthday ya Kenya, lakini hatuna vile tunasherehekea juu hatuna kitu kwa mfuko, tunasherehekea aje?
Lakini hata kama una kakitu, birthday yako ikifika imefika.
Birthday yangu imefika, lakini tunashangilia ni birthday ya Kenya, lakini si mambo ingine.
Kweli tunasherehekea sikukuu nini ya Kenya, birthday ya Kenya. Na vile tunaisherehekea, hatusherehekei kama hapo awali tulikuwa tunafurahia. Ukisikia ati leo ni Jamhuri Day, kila mtu anafurahia bendera nini, but kwa sasa hata tukiwa Wakenya bado tuko na uoga fulani, kwa sababu ukiongea unashindwa, nitaongea na sijui nitafuatwa na nani. Kama ni mambo ya Kenya, ukisikia ati maendeleo ya Kenya imesimama, kama ni kubadilisha NHIF ilibadilishwa ikapelekwa kwa SHA. Wewe ukienda hospitali ukiwa Mkenya hauna ule uhuru mzuri ati wa kujisikia unaenda hospitalini kutibiwa.
Hakuna chenye tunavunia sana juu watoto wanaenda shule na hatuwezi lipa fee vizuri venye tulikuwa tunalipa hapo nyuma. Saizi hata ukiangalia anauza uji na viazi. Nilikuwa nachukua muhogo na 30 bob, sasa nachukua na 150. Hakuna chenye navunia sana.